Na khiana zimo ndani ya watu hawa.
Kwa
Mataasisi ya mashindano ya Qur'an wanaweka mikakati kwamba ikiwa mshindi wa juzuu 30 atashinda kutoka nchi za mbali, nchi za nje, atapata mamilioni kadhaa, na ikiwa mshindi wa juzuu 30 hizo atapatikana ndani ya nchi yetu, basi atapata nyumba. Lakini ukilinganisha nyumba hiyo na mamilioni hayo, mamilioni yale ni mengi kuliko thamani ya nyumba.
na
Hali imefikia hapa, na hao ambao wana hiyo taasisi ya kushindanisha watu katika usomaji wa Qur'an wamefikia pabaya, mpaka wanaingia katika kudhamini mashindano hayo wahuni mafusaa ambao ufasiki wao uko wazi unajulikana, wa haulai la yubalun. Lakini watu hawa wa mataasisi mashindano ya Qur'an hawajali. Hima yao kama tulivyosoma katika Jamhuri Adilla ni kukusanya mali, hima yao ni kushiba, hima yao ni kutangaza jina, hima yao ni dunia.
jamu adilla ba hina
Wallahi, mpaka wanatoka wanaleta maneno ya kihuni katika nini? Katika dini. Anasema la tatapapar inna Allaha la yuhibbul mutapappirin.
rin
Watu maawam wanahisi kana kwamba haya maneno sahihi, na mwisho anakuja kukuonesha ujinga wake, anasema rawahu watu watemeke.
ni
Maneno haya wamepokea watu wa KWA MAANA KISHKI HADAHULLAH ndo alopokea haya maneno.
Ukisema ni
Ukisema rawahu anamaanisha hiyo ni hadithi ya uongo, lengo ni kufurahisha watu. Kwa maneno haya ya Muadh radhiallahu anhu ambaye anaeleza kwamba mbele yenu zitakuja fitanu nyingi, mali zitakuwa nyingi, naam, na itafunguliwa ndani yake Qur'an, hata yaakhudhahu almu'min walmunafiq warrajul walmar'atu wasaghir walkabir walabdu walhurr, mtumwa wa kiume na muungwana, wote hawa wataingia katika uhifadhiji wa kitabu cha Allah subhanahu.
radhiallahu anhu e an wal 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 na
Lakini watu hawa waliohifadhi Qur'ani, ukiwaangalia muonekano wao, tunakujulisha kwamba hawa ni wahuni. Kijana anafanya ni hafi, wanamuita msahafu unaotembea.
laki mbea
Msichana anavaa ile sare kwa ajili ya mashindano, akishatoka kule avai stara tena, wanaita msahafu unaotembea. Wahuni.
la haula wala quwwata.